Lakini jambo jingine, we are his workmanship, masterpiece. Tunaposoma Ephesians 2:10 tunamwona Paulo akizungumza kitu cha muhimu sana hapa kwamba for we are his workmanship created in Christ Jesus for good works which God prepared beforehand that we should walk on them. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tunatakiwa tufahamu kwamba hatuko tu duniani kwa mipango yetu. Sisi ni we are wonderfully made for his purpose. Mungu alikuwa na kusudi kwa kila mmoja wetu kwamba anamtaka awe nani katika maisha yake. Kwa hiyo tunahitaji sana kutambua kwamba hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, tunaishi kwa ajili ya Mungu. So we are to reflect God's love, to be his hands and feet and to share the good news of his grace with others. Kwa hiki ndicho Mungu anataka sana kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tunatambua kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu ana kusudi maalum na maisha yetu, na ndiyo maana Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama tumeumbwa kwa namna ya kipekee, tumeumbwa kwa kazi maalum. Tukisema masterpiece, maana yake ni kwamba Mungu ana kitu maalum kwa kila mmoja wetu alichokipanga kwamba nataka huyu awe nani, nataka huyu anizalie matunda gani. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kuishi kama watu ambao tuna mipango yetu tu, lakini ndani ya mipango yetu hakuna mpango wa Mungu wowote ambao unaeleweka kwamba ametuweka hapa kwa kazi gani. So we are his workmanship created for his purpose. God has a special purpose for each and every one of us.